Mary Chatanda bwana, kuna kauli kaitoa kule. Hebu sikiliza kwanza alafu turudi hapa. Sikiliza kwanza.
Mimi nasema nchi hii mimi ningekabidhiwa hata dakika moja tu. Yaani angenikabidhi Mama Samia asema kaa hapa dakika moja. Sijui kama wale watu wangekuwepo. CCM oye. Wamemkuta ndugu yetu mpendwa Dr. Samia mpole, mnyenyekevu, msikivu, mara anawasikiliza wakisema hivi amewasikiliza, mara amewafungulia walikuwa jela, mara ameenda kunywa nao vichai kule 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 Ikulu.
Huyo ni mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi Taifa, mama yetu Mary Chatanda. Umemsikia vizuri?
Oscar, nimemsikia vizuri huku nikiwa nasikitika sana.
Kimekusikitisha?
Lakini ukisikia kauli kama hizi zinajenga chuki. Kwa mfano hiyo, unataka kusema kwamba wasinge kuwepo angekifuta chama, chama kipo kwa mujibu wa sheria.
Ndio.
Wasinge kuwepo angewaua. Yaani wasinge kuwepo kivipi? Lazima tutengeneze siasa za kuvumiliana. Lazima tutengeneze siasa za hoja. Huyu kasema tunatumia madini yetu ovyo, huyu anajibu kwamba mpaka sasa hivi tunatumia vizuri. Huyu akisema kwamba barabara zilizojengwa ni chache, huyu anasema ni nyingi kwa mujibu wa ukubwa wa nchi yetu. Yaani tulishazoea hoja, lakini sasa hivi tunaeneza sana siasa za chuki ambazo hazitusaidii na hatujifunzi kwamba zilitufikisha pabaya, na kama tukiendelea hivi zinaweza kuturudisha pabaya.